Tanzania, Kenya na Uganda, hasa nafasi tunaye kweli ya kuandaa AFCON 2027, maana inatokana na uwepo wa miundombinu bora, maandalizi ya kutosha. Je, tuna maandalizi ya kutosha kwenda kuwa wenyeji katika michuano ya AFCON 2027 kama ambao tumetuma maombi kwa ajili ya kuandaa?
Kwa mjumuiko tunaweza, kwa sababu ukiangalia AFCON inakuwa nafikiri ina makundi 8, kwa maana timu 32 kama watakwenda kubadilisha. Kwa hiyo unatakiwa uwe na viwanja 8 ambavyo vitakwenda kuhost kwenye zile hatua za makundi na baadaye kwenye 16 ile kwenye 16 bora, robo finali na nusu finali, baadaye nusu finali. Tanzania tuna nafasi na kiwanja cha Benjamin Mkapa kipo vizuri, kuna uwanja wa Amani Zanzibar na wenyewe ukiandaliwa vizuri ni miongoni mwa viwanja bora ambavyo unaweza kwenda kuvitumia. Lakini pia tuna Azam Complex, ni kiwanja ambacho kina sifa, kipo vizuri. Kwa hiyo tunaweza kuwa tuna viwanja vitatu mpaka vinne ambavyo vinaweza vikawa vina sifa za kuweza kuhosti mechi kubwa ambazo zina viwango vya CAF. Lakini pia Kenya na wenyewe wana viwanja, wana uwanja wa Nyayo na viwanja vingine, kuna Kasarani, wana viwanja ambavyo ni vikubwa ambavyo vina hadhi ya kimataifa ambao wanaweza kaenda wakao the same. Na Uganda pia wana viwanja vikubwa na vizuri pia. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu ninaamini tunaweza tukapata mpaka viwanja 10. Kwa maana 10 vya kuchezea na vingine 10 au ngapi kwa ajili ya kufanyia mazoezi, na tuna hoteli za kutosha, tuna miji mizuri ya kiutalii, miundombinu inafikika. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwa ushirikiano tunaweza kuandaa na kwenda kutangaza jumuiya yetu, na baadaye huko mbele Mungu akisaidia, basi hata nchi moja moja inaweza kuwa na nguvu ya kuweza kuandaa michuano na kwenda kutangaza nchi na kwenda kuinua uchumi wa nchi husika.
Neno la mwisho kwa mashabiki hasa kuendelea kuelekea sasa katika fainali ya siku ya Jumapili dhidi ya USM Alger. Tanzania kulikuwa hasa kwa vilabu vya Simba na Yanga kumekuwa na utaratibu ambao unakuta hasa timu inayokuja kucheza na Simba, inayokuja na Yanga, kulikuwa na kasumba ya kuwapokea wageni. Lakini msimu huu hatujaona kitu kama hicho. Na hii fainali ya siku ya Jumapili ni historia ambayo kwa Tanzania miaka 30. Unaambia nini wadau wa michezo, iwe kwa upande wa Simba, Azam, wana Yanga wenyewe, unaambia nini hasa kuelekea fainali hii?
Nafikiri kubwa ni kwenda kushirikiana, kwa sababu mafanikio ambayo yanakwenda kupatikana si mafanikio tu ya klabu. Tulikuwa tumetoka kuzungumza hapa, leo hii tunajivunia uwepo wa timu 4 kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika, lakini huwezi kuacha kuzungumzia nguvu kubwa ya klabu ya Simba kufika makundi, kufika robo finali consecutive, ndio ilipelekea kwenda kutuongezea point. Kwa hiyo kama Simba asingefika pale, pengine leo hii tungekuwa hatuna sifa ya kuwa na timu 4, bado tungebakia na bingwa wa ligi kwenye klabu bingwa, bingwa wa FA kwenye shirikisho, na tungeenda kukosa fursa timu nyingine mbili. Kwa hiyo kuona kwamba timu ikiwa inafanya vizuri kimataifa, impact yake inakuwa sio tu kwenye timu husika, inakwenda kuathiri sehemu kubwa. Lakini pia hata TFF maana yake na yenyewe kuna gawio ambao wanakuwa wanalipata kutokana na mafanikio ya hizi club. Lile gawio linakwenda kusaidia kwenye kuendesha ligi zetu, kutengeneza miundombinu na vitu vingine vingi vinakwenda kutokea vile vile. Kwa hiyo mafanikio yanakwenda kule. Pia serikali pia yenyewe inapata platform kuweza kutangaza kama taifa, lakini pia kuweza kutangaza vivutio vya kiutalii. Kuna mahoteli yatakuja kujaa, biashara itafanyika. Leo USM Alger wako hapa, watakuja waandishi watu mbalimbali, biashara zitafanyika, watakaa kwenye mahoteli, biashara itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo naamini kwamba haya mashindano ya kimataifa yanakwenda kuongeza chachu ya kimuingiliano na mahusiano kati ya taifa moja na taifa lingine, kwenda kukuza biashara na kwenda kukuza uchumi wetu, lakini kwenda kukuza mahusiano ya kidiplomasia pia. Kwa hiyo naamini kwamba Simba, Yanga na Azam na timu nyingine yoyote inapokwenda kufanya vizuri, mafanikio haishi tu kwenye klabu, yanakwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ni wakati wa Watanzania kuweza kuyaona haya na tutumie nafasi hizi kuweza kushirikiana, ule ushabiki, ule upinzani wetu ubakie kwenye ligi zetu za ndani ambao tunakuwa tuko wenyewe kwenye, lakini ikifika swala la kimataifa basi tuweze kuwa moja, kama ambavyo serikali imeweza kuunga mkono jitihada hizi, kama ambavyo shirikisho na mataasisi mengine yameweza kuunga mkono, yameunga kwa sababu ni kitu ambacho kinakwenda kuleta positive impact, sio kwenye klabu tu, lakini kwenye Tanzania na kwenda kutoa taswira nzuri kimataifa. Kwa hiyo pia ningeshauri wadau, mashabiki wa soka waweze kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa support, tuweze kwenda kwa kitu kimoja ili kwenda kuonyesha ustaarabu wetu na kwenda kutangaza taifa letu. Lakini mwisho wa siku tukiwaombea klabu ya Yanga waweze kufanikiwa kutoa taji na liweze kuwa taji la kwanza la Afrika kuwepo Tanzania katika msimu wa 2023 na 24.